Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 67. Sehemu ya 66 tulipoishia, tulimuona Fausta tayari ameagiza watu waweze kuwapeleka Magembe pamoja na Rashidi waondoke nao kabisa, kwamba eti wao wameiga mambo ya kuwa wanaiba. Hatimaye hakutaka kabisa kumsikiliza namna jinsi Fausta alichokuwa kikiongea, manake Rashidi hakuweza kusikia, na ndiyo maana akaamua kufanya jambo kama hilo. Lakini kwa upande mwingine tukamuona Vumilia pamoja na Binyesoni binti mwenye nahari zake wakiwa pamoja na Bi Susan wakiwa wanashauriana namna ya kuweza kumpeleka mzee Mkaraba katika tiba za waganga kumtoa pale hospitali. Lakini Bi Susan huyu alikataa, lakini ilifikia hatua ambapo aliweza kukubali na hatimaye wakampeleka. Na pia tumemuona Sadam akiwa anajaribu kumpatia ushauri mdogo wake atoke kabisa katika hizo kazi za kuwa anaiba na rafiki yake Magembe, lakini kama namna jinsi ambavyo Rashidi hakuweza kusikia ushauri wa mke wake, basi hata kaka yake naye hakuweza kumsikiliza. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Kama endapo umependezwa na makala au simulizi ambazo zinazoendelea kuendeshwa katika kituo hiki, subscribe. Kituo chetu kimeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe mwanafamilia ambaye atakayeweza kufuatilia kila kitu ambacho kitakachokuwa kinaingizwa katika kituo hiki, yeye anakuwa ni wa kwanza kukiona. Sasa tuianze sehemu yetu ya 67 ya Maisha Yangu Halisi. Huyu mwanaume ambaye alikuwa amemuoa huyu Fausta alikuwa anaitwa Kigonzi. Bwana Kigonzi huyu akawa anaendelea kama kawaida na maisha na mke wake, na hatimaye akina Rashidi wakiwa wanakula mateso huku katika lile jumba ambalo ni la manyasi manyasi. Sasa ikafikia kipindi ambacho walianza kupelekwa huko katika poli poli, wakaingizwa katika mahandaki ambayo yalikuwa na mwangwi mkubwa sana. Wakaanza kuteswa humo ndani, huku Rashidi akiwa analalamika huku akisema,
Jamani, kwa nini tunateswa kiasi hiki na kuja kuwekwa humu kabisa? Jamani, kwani Mungu haupo karibu na sisi? Ni kweli tumekuasi na tunapenda sana kuiba, lakini kwa nini usituokoe katika huu msitu? Afu tumo ndani ya msitu na halafu tumo ndani ya mahandaki. Kwa nini wanatuleta huku? Mandege wa ajabu ajabu wanaanza kusikika namna hii. Jamani, jamani, tunaombeni jamani, muwe na huruma. Hivi mnavyotufanyia sio vizuri. Mungu nisamehe.
Licha ya kuzungumza maneno kama hayo, lakini alikuwa hana msaada wa aina yeyote kwa sababu mateso yalikuwa yanaendelea. Tukija katika Sekondari ya Kiwasi Agriculture Secondary School. Moja kwa moja walipofika Jacobo pamoja na Jackson wakaendelea kusoma kama ilivyo kawaida, na hatimaye kadri ya siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda, Bi Susan alikuwa akiendelea kufanya dawa zake kama jinsi ilivyo kawaida, na Binyesoni binti mwenye nahari zake akitoka kule kwa mganga kija nyumbani anakuta jamaa, yani kijengezi wake, yani mke mwenzake, yuko ananuia madawa madawa bila hata kujua kwamba anamnuilia nani. Lakini kumbe katika manuizo yake alikuwa akinuia kwamba hakikisha,
Hakikisha asiwepo mtoto wa aina yeyote ambaye atakayeweza kusoma na amalize, na hata kama watasoma na kumaliza wasimalize wote, na hata kama watamaliza wote basi wasifaulu, na wakifaulu wasipate kazi mapema, au wengine wasipate kazi kabisa. Nifanyie kazi, nifanyie kazi. Nyamizi, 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 ndaguseza unkorere ikazi, ndaguseza unkorere ikazi, ntibarosome bakamara.
Yaani akiwa anamaanisha kwamba dawa mizizi mizizi, hakikisha hawasomi wote wakamaliza. Akiwa anaendelea kunuizia Binyesoni binti mwenye nahari zake, kutokana na nahari zake alimuona, lakini hakuweza kuzungumza chochote. Alimuacha hivyo hivyo kama namna jinsi alivyo, hakutaka kuzungumza chochote kile. Lakini yeye aliendelea kumuomba Mungu tu ili aweze kuwasaidia watoto hao. Lakini kadiri namna jinsi ambavyo Jackson alivyokuwa akiendelea kusoma, siku moja alishtukia tu vidole vinaanza kuhisi yale maandishi yanakuwa kama sukari, yaani haelewi hili wala lile. Lakini kumbe wakati hilo linaendelea Kiwasi Agriculture Secondary School, kumbe huku Bi Susan alikuwa akiendelea na mambo yake ya kunuizia. Sasa hapo ndipo akasikia sauti nzito ikiwa inazungumza, mimi na kwa
Kwa namna yoyote ile hautaweza kufaulu tena wewe, yaani hata kufika form 4 haitawezekana. Mimi nakushikilia, na hata kama ungeenda namna gani haitawezekana. Wewe amini kile ninachokwambia, kamwe hata siku moja usije ukakaa ukafikiria kwamba kuna mtu ambaye atakayeweza kukubali wewe uweze kufanikiwa. Hiyo kitu haipo. Niliwaambia kwamba kama endapo mtasoma hamtamaliza, hamtafaulu. Kama endapo mtafaulu, kazi yake inapatikana itakuwa ngumu. Ila leo hii nakwambia mnasoma lakini hamtamaliza wote.
na baadhi yenu ambao hawatamaliza.
Nimezungumza na mimi hapa ni mzimu wa ukuye wa Susan na amenituma. Kama hautakuja kufanikiwa baada ya kumaliza
Kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja kukaanza kuwepo na mshangao mkubwa sana. Mwisho wa siku ilifikia kipindi ambacho kabisa Jackson akaanza kupoteza hata kumbukumbu za kukumbuka mazingira. Anaenda anafika eneo fulani anaanza kupotea, anarudi tena, akifika sehemu fulani anapotea.
Ikaanza kuwa patashika nguo kuchanika. Jackson akaanza kujiuliza huku akisema, jamani, kwani haya yote ndo yanakuja kunikuta mimi? Da, kwa nini haya lakini yananikuta? Na napojaribu hata kuzungumza kwa namna yoyote ile kuambia hata walimu, yani hawataki kabisa kuelewa. Mimi nawaambia napoteza kumbukumbu ya mazingira na pia yani napata wakati mgumu sana. Lakini sawa, ngoja mimi nitaendelea tu kusoma. Baada ya kujipa matumaini, alimwambia hata mdogo wake Jacobo kwamba anapitia matatizo makubwa sana, kwa sababu akianza kusoma manake maandishi yanaonekana kama sukari. Akaanza kujiuliza, sasa kama kaka naye ameanza kuwa hivyo, hapa mambo yatakuwaje? Lakini mimi nachomuombea, pengine labda Mungu tu amshikilie na aweze kusoma na hatimaye amalize. Sasa kwa hali kama hii maanake ni ila sawa, mi najua tu Mungu yupo, maana kama ni mateso, yani tumepitia mateso na tunaendelea kuyapitia. Hatimaye tukirudi huku pande za Jumbigwa, mzee Mkaraba alipona na hatimaye akarudi nyumbani. Lakini uponyaji wake sasa si kusema kwamba alipona kwa namna ya kupona. Alipona tu kuweza kuinuka na hatimaye kutembea kama ilivyo kawaida, na tumbo tu likapunguza ule uwezo wa kuwaka moto. Kwa hiyo akawa anakula michicha michicha, spinachi spinachi, majani ya maboga, majani ya kunde, yani mboga mboga tu. Lakini na ugali alikuwa anakula ugali wa sembe, asingeweza hata siku moja kula ugali wa dona, yani mahindi ambayo hayakukobolewa. Alikuwa akijaribu, manake tumbo linawaka moto kweli kweli. Ikafikia kipindi ambacho Binyesoni binti mwenye na hali zake, manake sehemu kubwa sana alikuwa akikaa kwa huyu mwanamke Binyesoni binti mwenye na hali zake. Mzee Mkaraba ndipo alipokuwa anakaa. Lakini licha ya kurudi na kupitia matatizo yote kama hayo, mwisho wa siku alimfukuza kabisa Bi Susan aondoke, kwa sababu alimsingizia kwamba mtoto amempeleka Freemason, na hatimaye tena na chakula ambacho yeye alichokipika kumpatia pamoja na mishikaki akala na bia ambazo alizokuwa amemletea, basi kimemletea kizaazaa. Ila yeye moja kwa moja kaanza kuhisi kwamba yawezekana ni katika ile mishikaki ambayo aliyokuwa amewekewa. Lakini Mr. Kidonga yule mganga alisema kabisa ukweli na alimwambia Vumilia pamoja na Binyesoni binti mwenye na hali zake kwamba hakuhitaji kumtibia hali ya kwamba huyo mwanamke yupo. Maanake kwanza alivyosema tu hivyo, na wakaanza kumshawishi ili aweze kuondoka. Moja kwa moja Vumilia alianza kuhisi kitu, pengine huyo ndio aliyofanya hayo yote. Na kweli baada ya kupona, wakati anaachiliwa aweze kuondoka, moja kwa moja aliwakalisha chini na hatimaye akawaambia wakiwa pamoja na mzee Mkaraba mwenyewe kwamba mzee Mkaraba ile mishikaki ambayo alikula ndiyo iliyokuwa ameweka dawa ili ya kuweza kumuua, kwamba Binyesoni binti mwenye na hali zake pamoja na yeye mwenyewe Bi Susan wakose mume wote. Kwa hiyo alianza kumletea wivu wa kijinga akimaanisha kwamba yeye ndo anapendwa.
Kwamba Bi Nyeso ni binti mwenye na hali zake anapendwa, alafu yeye hapendwi. Lakini hakuna shida ya aina yoyote iliyotokea. Kusema kwamba eti anaweza akafa, hatimaye hakufa, amemwacha tu na majeraha. Hapo hayo yote baada ya kutokea, ndipo mzee Mkaraba akaamrisha vitolewe vitu vya Bi Susan na hatimaye vitupwe nje na hatimaye aambiwe aondoke kabisa. Sasa hakuna mtu ambaye aliamrishika kwa sababu wote walikuwa wakiogopa kwenda kuvichukua. Hatimaye yeye mwenyewe alijivuta na udhaifu udhaifu hivyo hivyo, akatoa vitu vya Bi Susan na kuvitupa moja kwa moja na kumwamrisha aweze kuondoka. Na Bi Susan aliondoka kabisa, na kipindi hicho alikuwa amelewa, amekuja amekunywa pombe, na hatimaye kale kamgahawa kalianza kufilisika taratibu. Wakati alipokuwa kwa mzee Mkaraba ndo kalikuwa kamepamba moto, lakini kwa hapo mambo yakaanza kuwa magumu, tena magumu sana, yakawa magumu. Maisha yakaendelea. Hatimaye wale akina Yakobo pamoja na Jackson wakafikia kidato cha pili. Hapo ndipo kimbembe kikaanza. Jackson akaanza kuwa anasikia kama vile anabanwa kwenye dramu fulani hivi, na halafu lisauti likaanza kutokea huku likisema, nilikuwa
Pia kwa namna yoyote ile, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kamwe hautakuja kufanikiwa, hata kama ulilia, hata kama ulifanya nini. Sasa huku kila namna jinsi utakavyozidi kuendelea, ndiko nitakapozidi kuleta vitimwi mpaka utanijua mimi ni nani. Kama haujanijua bado naendelea kusimulia. Mimi ndio ule mzimu wa Bi Susan ambaye niliyetuma nikae ndani ya mwili wako, kama hauwezi kufanikiwa. Hapo ndipo ambapo
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja Jackson alianza kuwaambia walimu namna jinsi ambavyo anavyojihisi. Akaenda kumwambia mkuu wa kitengo cha watu wenye ulemavu cha sekondari hiyo, lakini alianza kumbishia. Hatimaye akaanza kusema, wewe sikiliza, usianze kuleta mambo ya kijinga kijinga hapa. Sisi tunakufahamu wewe ni mtu ambaye hautaki kabisa kusoma. Mimi hapa nakujua, usianze kutuambia hivyo. Hii shule tangu ianze mwaka 76 mpaka leo hii hatujawahi kuona mwanafunzi ambaye anakuja na anakuwa mvivu kiasi hiki. Leo hii wewe unaniambia hivyo?
Kweli kabisa mwalimu, mimi nakwambia, yani maandishi yanakuwa kama sukari sukari, yani nakuwa kama siyaelewi, alafu najikuta nikiwa tu ninalia. Kwa hiyo naomba unisikilize tu hata hili ambalo mimi nalizungumza. Kwa nini walimu huwa mna
Tunafanya nini? Kama unataka kupigwa hapo, endelea kuniambia. Wewe toka hapo, huu ni uvivu, nenda darasani.
Baada ya kutomsikiliza kile ambacho alichokizungumza, Jackson alitoka hapo akawa amepanga misheni moja ambayo atakayoweza kuifanya, na si misheni nyingine. Alikuwa anataka ajinyonge, kwa sababu hata alipokuwa akiitwa ofisini akizungumza na mzee Mkaraba kwenye simu, mzee Mkaraba alikuwa hataki kabisa kumsikiliza. Kila anapozungumza naye, walimu wanamwambia hapana, huyo mtu analeta tu uvivu, hataki kufanya kazi za darasani. Kwa hiyo cha msingi ni kumpotezea hayo ambayo anayoyazungumza. Lakini hawakukaa na kutafakari, huenda kweli hicho kitu kinamkuta.
Na wala hakusema chochote kile mzee Mkaraba, bali katika simu akiwa anazungumza naye alikuwa akizungumza huku akisema,
Aise, wewe Jackson, kama endapo utakataa kusoma hivyo unafikiria manake utakuja huku kijijini halafu utapata nini? Yeah. Ina maana wewe hujui kama endapo ukiendelea kusoma hayo yatakuwa ni maisha yako, sawa? Leo hii mimi nakusomesha alafu baadaye unaanza kutuzuga, mara sijui unaumwa, mara sijui nini. Walimu mbona wananiambia kwamba hawaoni tatizo lolote lile ambalo wewe unaumwa, unaanza kuleta uvivu, yeah? Yaani mimi nimehangaika muda wote huo mpaka mzee Bagilie ameamua kuwasomesha mpaka hapo mlipofikia. Leo hii unataka kuacha shule kwa visingizio mbalimbali kweli? We Jackson, wewe una akili kweli? Sasa ni hivi, utaendelea kusoma na sihitaji urudi hapa nyumbani. Maandishi yamekuwa kama sukari, maandishi yamekuwa kama sukari, mara unalia sijui nini. Hayo unayajua wewe. Hapo ni kuendelea kusoma hapo. Ala, watoto wengine kumbe majeuri eh.
Endelea kusoma na hatimaye wala sihitaji
kukuona ukirudi nyumbani.
Mjinga wewe. Maskini Jackson atafanya nini sasa? Kila anachokifanya mwisho wa siku akijaribu kumwambia awe ni mzazi awe ni mwalimu, hataki kabisa kumsikiliza. Aliendelea hivyo hivyo kwa shida shida akiwa anaendelea kusoma, lakini baada ya kufika mwezi wa tano ili waweze kufanya mtihani wa kuweza kumaliza muhula, yani maanake wafunge holiday ya mwezi wa sita. Hapo wakiwa wanaendelea kujiandaa kufanya mitihani, ameshaenda kaweka vifaa vyake darasani akiwa amerudi kwa ajili ya kuchukua karatasi ya ofisi za kitengo na hatimaye aondoke nazo kule darasani moja kwa moja. Hapo tena ndipo akajishtukia yupo ndani kama ya lile tenki lidramu likaanza tena kumbana, huku sauti ikiwa inatoka ikaanza kusema,
Ya, utakuwa na mimi bega kwa bega popote kule ambapo utakapoelekea, hata uelekee wapi, nitakuwa na wewe, na nimepanga huu mtihani hautafanya ili uweze kufanikiwa hata siku moja. Nitakachokifanya nitakuwa mimi niliagizwa niweze kukaa ndani ya nyumba, na kamwe sitoweza kuondoka mpaka niache kukukomesha. Unasikiaje hayo maumivu unayoyapata? Mimi ninaishi kijijini na sihitaji uniulize chochote. Hii ni hali yangu ya kutengeneza kwa namna hii. Umesikia? Tena usiniletee masiara kabisa. Mimi huwa siletei masiara hata siku moja. Nimeshawaambia hivi, nyinyi kama ni kusoma mtasoma, lakini hamtafanikiwa na wote hamwezi mkamaliza. Hata kama mtamaliza hamwezi mkafaulu, na mkifaulu hamwezi mkapata kazi mapema.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 67 ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumeishia sehemu ambapo tumemuona mzee Mkaraba ameamua kabisa kumfukuza Bi Susan ili aweze kutoka kabisa kwake, na kule kwa mganga waliambiwa kabisa kwamba Bi Susan ndiye aliyekuwa ametega dawa katika ile mishikaki na hatimaye akaitumia na zile bia alizokunywa, manake ilikuwa tu ni chanzo cha kwenda kumharibia utumbo ndani. Ameweka dawa za kuweza kumuondoa duniani ili wote wanawake waweze kumkosa. Pia tumeona Rashidi akiwa analalamika, yupo kwenye handaki moja ambalo lililokuwa limejengwa katika pori fulani hivi. Huko ndipo walipopelekwa wakiwa wanapigwa. Baada ya kumaliza kupigwa, akiwa ameachwa humo, ndipo alipoanza kulalamika, anasikia miangwi tu ikimuigizia. Maskini Rashidi atatoka toka vipi? Na kwa upande wa Jackson mateso yamekuwa mengi, huku linakuja linambana kama litenki, anashtukia yupo kama ndani ya tenki, linaanza kumbana, afu linazungumza maneno ya ajabu ajabu, lakini akiwaambia walimu hawataki kabisa kushughulikia swala hilo, na akizungumza na babake kwenye simu kazi yake ni kumtukana tu. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 68? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama endapo umependezwa na simulizi zinazoendelea kutolewa humu au makala mbalimbali, subscribe kituo chetu cha channel ya Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe mmoja wa wale ambao watakaokuwa ni wepesi kupokea kitu kinapokuwa kimeuploadiwa humu katika hiki kituo. Hadi hapo tutakapokutana sehemu ya 68 ya simulizi hii, ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.